الله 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 على نور رسول الله. الله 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 على نور رسول الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin. Amma ba'd, hadithi yetu ya leo yatoka kwa Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصيام جنة فلا يرفث ولا يجهل وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم مرتين. رواه البخاري ومسلم. Hadithi yetu ya leo yatoka kwa Sayyiduna Abi Huraira radhiyallahu anhu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama asema kwamba asiyamu junna, saumu ni kinga, yatukinga kutoka mambo mengi, kutoka kwa moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatukinga kutokamana na mwanadamu kufanya maasi, mwanadamu kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala yarfuth, asizungumze maneno machafu machafu, ama asimfanye jimai, asifanye chochote ambacho chaingiana na shahwa. Wala yajhal, wala asifanye mambo ya kijingajinga, asifanye mambo ambayo hayastahiki kufanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika saumu. Wa inimru'un qatalahu, na mtu yoyote akipigana naye vita, akimtolea maneno machafu machafu, au shatamahu, au akamtukana, faliyakul, basi mtu kama yule aseme inni saimun, inni saimun, hakika yangu mimi nimefunga, hakika yangu mimi nimefunga. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim. Tutajifundisha nini katika hadithi kama hii? Funga, lakini funga ujue saumu ina mipaka yake. Saumu mtu hatukani, saumu mtu hafanyi jimai, saumu mtu hatekelezi ghariza zake za kimwili mpaka atakapokamilisha saumu kama ile. Na saumu ni kinga ya kukinga wewe kama Muislamu, wewe kama mwanadamu, kutokamana na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutokamana na kuangukia ama kuteleza ukaweza kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukipitia mtu yoyote akakutolea maneno sampuli yoyote, akakutukana, akakuudhi, mwambie kwamba umefunga, usimregeleshe maneno kama yale. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.